Sasa kwa ukubwa wa dawa hii nitawakumbusha baadhi ya matukio nyinyi. Wakati wa nyuma utaona mambo mengi ambayo yako kinyume na njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matukio kadhaa. Kuna matukio kadhaa ambayo yalikuwa yakijiri katika safu zetu sisi, tukiona kwamba ni sawa, tukawa tunaishi hivyo. Na miongoni mwa mambo ambayo ilikuwa yakitutesa sisi ni elimu ya dini. Ilikuwa si kipaumbele chetu, lakini ilikuwa tunateswa na uhizbia, umetuganda kila mahali. Alwala walbarau yetu haiko katika da'wa. Alwala walbara iko kwenye taasisi fulani. Mpaka uwe kwenye hilo, basi wewe ndio wawa haswa. Sikwambii mambo mengine ya khurafati, shirkiyat na mengineyo nje ya hapo. Tutaja kutaja hili, tunakaa hapa mahali karibu. Baada ya ujumbe kufikishwa na kufikishwa na kufikishwa, alhamdulillah, jambo hili liling'aa na watu wakajitoa katika hali ile. Walipoifahamu da'wa salafia, wakaiona ile neema iliyomo ndani yake, ndio wakayaona mapungufu yaliyokuwa yale wale ambao wameshikamana nayo. Siku zote ukitaka kujua ladha ya kitu na usawa wake na raha yake, basi kiingie kitu hicho. Kama ni kitu cha kuingiwa, kiingie. Ukitaka kujua ladha ya maji, kwamba haya maji yana ladha gani, yanywe. Lakini mimi nikusifie tu, wajua maji si mchezo bwana, nitamaliza ufasaha wote. Lakini nikikwambia elezea ladha ya maji ikoje, hautaweza. Itakuwa ni kwa kusikia sikia tu, ule uhakika wake uje upate. Au ukiwa katika jambo fulani baya, uko mahali pachafu penye harufu mbaya, ukikaa utaizoea harufu ile, hutaweza kujua ile harufu mbaya mpaka utoke pale uende mahali penye harufu nzuri au kwenye harufu ya kawaida. Toka pale uje hapa. Unaweza ukawa uko ndani ya shimo la choo, lakini waona kawaida tu. Ukaletwa maembe ukala, ukaletwa machungwa ukala, ugali ukala. Kwani kuna nini? Si matope tu haya. Kumbe uko ndani ya shimo la choo. Lakini ukitoka pale ukienda katika sehemu safi, ndio utajua kumbe nilikuwa kwenye tope, kumbe nilikuwa kwenye uchafu. Utaligundua hilo baada ya wewe kutoka pale. Sasa mtu unaweza ukawa katika jambo fulani hivi ukaliona kwamba la sawa, mpaka ukitoka pale ndio utajua kwamba kumbe ilikuwa ni kwenye mateso mimi. Ndio pale utamwona mtu aliyekaa katika dawa salafia akajifunza akafuatilia ni tofauti na yule ambaye bado yuko katika mambo yake ya uhizbia, haoni tofauti. Atauliza, hivi hii salafi hii ina tofauti gani na wale wanaoitwa hisbi wale? Hivi kuna... Ukisikia swali hilo ujue kwamba bado yumo huko, yuko huko. Hata umueleze, wajua kuna hivi, kuna misingi hii, wajua mimi bado toka. Ukishatoka utajua. Toka kwenye hilo shimo kwanza. Ukikaa ukasoma ukafuatilia, utaona wallahi nilikuwa napoteza umri wangu. Na hivyo ndivyo walivyo masalafu wote. Huwezi kumrudisha nyuma alikotoka. Lakini mnadhani ni kitu gani kilichopelekea watu kuyaacha walionayo huko? Na pengine wengine walikuwa na maslaha ima ya kiuongozi au na mambo mbalimbali. Kwa nini walitoka huko wakaenda kwingine?
Ni wazi kwamba jawabu ni kuwa ni baada ya kufanyika ulinganizi wa haki. Juhudi zilifanyika na Allah akazitia taufiki. Vita vilikuwa vikubwa vya maneno na uadui, lakini Allah aliwavusha watu hapo. Hivi leo tutaanza kukaa na kujadili kwamba wale jamaa hivi itakuwa tupanga njama eti dhidi ya watu fulani, eti mikakati yetu sisi ni kupambana na watu fulani kwa sababu wana mashule, wana hiki, hizbiyuna wote. Hiyo agenda hiyo sisi tushavuka hapo. Tuanze kukaa kuandika makala, sio fanya hivi, wakati huo ushapita. Kuna mambo ya msingi yako mbele yetu yatakiwa sisi tuyaangalie. Nini? Kwa sababu tayari ule uelewa ushakuwa mkubwa na safari ishasonga mbele, haturudi nyuma tena. Lakini nataka kusema ni kwamba juhudi zilifanyika na Allah akazitia taufiki. Kwa lazima ifanyike juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi, umefanya juhudi kwa ajili ya Allah, sisi tutawaongoza na kuwabainishia zile njia zetu, kwa sababu turuqul khairi kathira, njia za khairi ni nyingi. Kwa na sisi tutawafungulia milango na njia za khairi. Lanahdiyannahum subulana, na hao ni muhsinun, na Allah yu pamoja na wenye kufanya ihsan. Wal ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yuko pamoja na watu wa aina hii. Kwa hiyo ukishajitambua kwamba hawa wanahitajia dawa, fanya dawa. Hawa wanahitajia bayani, wabainishie watu. Dawa inahitaji kuelezwa, waeleze watu. Lakini kuna uadui, ndiyo uadui upo. Lakini kuna njama, ndiyo njama zipo. Nitabezwa mimi, ndiyo utabezwa. Nitanyanyaswa, nitakashifiwa, nitafanya kadha. Yote haya utakutana nayo. Lakini hiyo ndiyo njia ya kuwasalimisha watu na kuwatoa watu kusiko kuwa sawa, kuwapeleka kwenye usawa. Sasa nawaulizeni mfano zile juhudi zote zilizofanyika na watu wa msikiti huu na ndugu zao kutoka Pongwe na kutoka sehemu nyingine, yale matusi tuliyotukanwa tulichanika vifua, kashfa, vitisho, lugha za kebehi, yametudhuru nini sisi mpaka hii leo kuwa sasa tuko katika hali hii, katika mustawa wa nchi hii, kwa kiwango cha nchi hii? Kitu gani tumedhurika sisi? Kuonyesha ya kwamba hata mtu akutweze vipi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukunyanyua hataweza kukutweza na kukudhalilisha, hutadhalilika. Wewe simama upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafasi yetu kumbe sisi ni kubwa, tuweze kutoa ushawishi kwa watu na watu wakatuelewa na wakakubaliana na tunayosema na tukafanikiwa, maadamu ni haki. Ukilifahamu hilo, basi utakuwa umejitambua.